Ni soko la mifugo lililoko eneo la Karaba Mwea ambalo hukutanisha watu kutoka maeneo mengi haswa kutoka Embu, Murang'a, Kirinyaga na hata wengine hutoka Karatina. Kulingana na wanabiashara hawa, wamekuwa wakihamishwa mara kwa mara hadi maeneo tofauti, hata hali hii ikiwalazimu kufanyia biashara katika shamba la mtu. Wakati mwingine walifurushwa na wakahamia kwenye uwanja wa soka wa Karaba na pia hapo ikawalazimu watoke kwa sababu ya shughuli za mchezo. Na kwa sasa wako katika uwanja wa naibu chifu ambapo pia wameambiwa kutajengwa afisi fulani.
Tulikuwa mahali ingine kiwanja, tukapatiwa kiwanja, alafu nyumaye kikakuja kikasukuliwa, tukaambiwa ni kwa mwenyewe. Tukahama hapo, tukaenda pengine, tukahama hapo, alafu tuko kwa chief, tuko kwa chief karibu na polisi. Tukakuja hapa, hii kiwanja tunaambiwa tutahama tena.
Naibu mwenyekiti wa soko hilo Samuel Gatimu akisema wamekuwa wakikumbwa na changamoto za kuendeleza biashara yao kwa utulivu kwa sababu ya kutokuwa na mahali maalum.
Kwa majina tunaitwa Samuel Irungu Gatimu kutoka upande wa Murang'a. Tunakuja soko hapa kutoka Murang'a, tunakuja upande wa Karaba, lakini naona hapa kuna shida moja hapa ya hakuna kiwanja. Hii kiwanja tuko ndio nasikia ni ya chief na ndio, na pia tunataka tutafutiwe kiwanja. Kansi wao wanachukua koti ndio watu wa huko wafaidike, wapatiwe pahali pao wanafaa.
Mwenyekiti wa wanabiashara hao wa mifugo Eliud Mwangi pia anaisihi serikali ya Embu kuwatatulia swala hili kwa kuwajengea soko maalum la kuuzia mifugo wao.
Na tunauzagia mifugo hapa na tuko watu wengi sana. Kuna watu wanatoka mbalimbali na kuna watu wanatoka Murang'a, Kagio, Karatina, mahali kwingi wanakuja kununua mifugo hapa. Shida yetu bado hatujaona kiwanja, lakini tunangojea wakubwa wetu watutafutie, na wametuahidi watatutafutia.
Helen Titus, Undugu TV.